Na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonyesha Edgar almaarufu kama Sativa ambaye alifanyiwa utekaji na baada ya kuweza kutekwa akapelekwa pale katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Baada ya hapo wakamtoa pale na kumpeleka Katavi kule ambako alimpiga na kuweza kumjeruhi zaidi na zaidi kupitia kwenye mwili wake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeibua maswali mengi ni kuhusiana na namna ambavyo aliweza kutekwa, na inasadikika kwamba jeshi la polisi Tanzania ndio ambalo linahusika na utekaji huo. Na kwenye moja kati ya mazungumzo ya Edgar analitaja jeshi la polisi kumteka na kisha kumpeleka kwenye kituo hicho cha Oysterbay. Ikumbuka kwamba hivi karibuni kumekuwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakiibuka mara kwa mara kuhusiana na watu ambao wamekuwa wakitekwa, na baada hapo wengine wanapatikana, wengine hawapatikani, na bado jeshi la polisi limeonekana kwamba likihusika na haya mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakitekwa. Sasa turudi kwenye sakata hili la Sativa ambalo ndo linalisumbua taifa kwa hivi sasa. Walio wengi pia wakiendelea kulipigia makelele, lakini wameendelea kuiomba serikali iweze kuunda kamati maalum kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na wamekataa jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa tukio hili. Na moja ya maelezo ya wakili Peter Madeleka alisema kwamba hili changamoto ambayo inatokea hivi sasa ni kuhusiana na askari wetu ambao watu wengi tumekuwa tukiwaamini kwamba ndio ambao wanafanya kazi ya usalama wa raia na mali zao, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Lakini akamtaja moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihitaji kuweza kufanya uchunguzi wa haraka ni pamoja na IGP Wambura, ambaye yeye anapaswa kuona jeshi lake namna ambavyo limekuwa likituhumiwa kwa tuhuma hizi za utekaji, lakini pia ana tuhuma za kuweza kuwapoteza watu. Na hapo awali moja kati ya vitu ambavyo viliweza kunukuliwa na moja kati ya mwenyekiti wa UVCCM kule Kagera alipozungumzia kwamba jeshi la polisi lisihusike na mtu yoyote ambaye atakuwa amepotea pale ambapo watu wanaonekana wanamtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa walio wengi pia wameendelea kuzungumza kuhusiana na haya masakata. Moja kati ya mtu ambaye aliwahi zungumza ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi, ambaye pia na yeye alizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia akaiomba jeshi la polisi liweze kuwa makini na taarifa hizi za watu ambao wamekuwa wakitekwa na kufanyiwa vitendo ambavyo vimekuwa ni vibaya kwao. Lakini karibuni hivi mara baada ya aliyekuwa mwenyekiti mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe kuweza kumtembelea Sativa pale Aga Khan kule hospitali, akawa amezungumza kwamba atampigia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, atampigia simu aweze kuzungumza na kumpa ushauri namna ambavyo hili sakata linahitajika kuweza kufanyiwa uchunguzi. Lakini baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akawa ametoa ufafanuzi kuhusiana na hicho, lakini pia akawa ametolea mchango wa matibabu ambao ulikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 35 ambao ulisaidia katika kuendesha matibabu ya Sativa. Sasa hii leo pia kuna taarifa zingine ambazo zimetoka kupitia kwa huyu Edgar Mwakabela almaarufu kama Sativa. Sasa basi, mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam, Edgar Mwakabela maarufu kama Sativa aliyetoweka Juni 23 na kupatikana Juni 27 poli la hifadhi ya Katavi akiwa na majeraha katika mwili wake, amefanikiwa kufanyiwa upasuaji wa taya ya kushoto iliyosagika baada ya kudaiwa kupigwa risasi ya kichwa. Sativa alipatikana Juni 27 katika hali mbaya akiwa anavuja damu baada ya kuteswa na watu waliomchukua, huku na akilalamikia maumivu ya kichwa, miguu na mikono iliyokuwa na michubuko ya mapanga. Sativa amejishughulisha na biashara ya miamala ya fedha. Anapatiwa matibabu hospitali Aga Khan jijini Dar es Salaam baada ya kubainika kupata mpasuko wa taya la kushoto alilosagika ulilotokana na risasi inayodaiwa kupigwa na maeneo ya kichwani. Lakini pia hizi taarifa zikawa zinaendelea kuzungumza zaidi na kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa wasimamizi wa matabibu wa Sativa, wamesema daktari bingwa wa Aga Khan jana Jumanne Julai 2, 2024 wamefanikiwa kumfanyia upasuaji uliochukua saa 6 kukamilika kwake. Taarifa iliyoichapisha leo hii Jumatano Julai 3, 2024 katika mtandao wake wa X Zamani kufahamika kama Twitter, mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC Onesimo Ole Ngurumwa, baada ya Sativa kufanyiwa upasuaji anaendelea vizuri katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Mapema asubuhi ya leo Julai 3, Paul Kisabo ambaye ni wakili wa Sativa na mkuu wa idara ya ulinzi wa HDRDC alitembelea chumba cha ICU pamoja na mama yake Sativa, mjomba wake, shangazi yake na mdogo wake na kumkuta akiendelea vizuri. Akizungumza na Mwananchi Digital, Kisabo amesema Sativa anaendelea vyema huku akipatiwa uangalizi wa karibu na madaktari wa Aga Khan. Amesema upasuaji wa Sativa ulianza saa 11 jioni hadi saa 4 usiku. Kama hali yake itazidi kutengamaa basi atarudishwa katika wodi ya kawaida, lakini kwa hatua ya sasa tunamshukuru Mungu upasuaji wake umekwenda vizuri. Ujumbe kama huo wa Ole Ngurumwa ulioandikwa na Martin Masese maarufu kama MMM akisema ndugu yetu Sativa amefanikiwa kufanyiwa upasuaji mkubwa katika taya lake na upande wa kushoto, amerudishwa ICU kwa uangalizi hadi atakaporejea katika hali yake, tuendelee kumwombea. Wakati Sativa akiendelea na matibabu hospitalini hapo, wadau mbalimbali wanaendelea kujitokeza kufanikisha mchakato. Pia Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuchangia zaidi ya shilingi milioni 35 kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yameweza kutokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwa upande wa Sativa. Wengine pia wakiendelea kumtetea na kuweza kumhitaji kuweza kuona anaweza kufungua kesi kuweza kulishtaki jeshi la polisi pale ambapo atakuwa amepona, na walio wengi pia wanaweza kuona ni kwa namna gani ambapo wamekuwa wakishindwa kuelewa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na utekaji umekuwa ni mwingi. Na hivi karibuni kule Handeni kuna mwanachama mmojawapo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliweza kutekwa na mpaka hii leo hajulikani wapi aliko, lakini mwenyekiti wa kanda ya kaskazini Godbless Lema aliweza kulizungumzia na kuweza kusema kwamba haya yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara na hupelekea kuweza kuona ni kwa namna gani ambapo amekuwa akishindwa kuendelea kuelewa ni kwa jinsi gani ambavyo serikali ya Tanzania imekuwa ikishindwa kuweza kuyadhibiti haya ambayo yamekuwa yakilikumba taifa hili, huku yakiendelea kulichafua na kushindwa kuelewa ni kwa namna gani tunaweza kuwalinda watu na mali zao. Pia hivi karibuni kuna wanachama wengine ambao waliweza kutekwa maeneo mbalimbali, hususan wakiwemo wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao pia na wao waliweza kupatikana kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwa zikiripotiwa na kuandikwa na mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.